Be back. She'll be back. This is why I say you cannot force these women to speak because they are afraid for their lives and some of them don't like the limelight.
Yeah. Now, before I give other people, 'cause hapa nasikia watu wanawashwa washwa kuongea, but some other people will be asking, what is the end goal? Huh? What is basically the end goal of all this?
What I would like to see is this group of idiots stop picking up women from bars, dragging them na wanawapatia pombe, alafu wanaenda kwa MC Chris wanatombwa, wanawekwa kwa light na kina Anabenta, alafu wanapostiwa kwa website za wazungu, huku wanaume wanatengeneza pesa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Yake. They like to keep your enemies closer. Keep your friends close, but your enemies closer. This wakina Kioi, wakina Xtian, wakina they protect this big secret of them. Wanatomba wanawake, wanawaweka kwa website ya wazungu na wanalipwa. Mumeona nani yako na bibi sahi? Angalieni hiyo trail. Peter Kioi si ameachwa. MC Chris si ameachwa. Xtian bibi yake atamwanika. I can't wait for that day. Amechapana na bibi yake, bibi yake alikasirika akahama, akamwambia atamwanika. So Brolin pia si bibi alimwacha na hiyo ujinga yake.
You know, you just told on that right now, you want to tell us that Xtian right now, there is already war at home.
Unafikiria ameshinda kwa Chris kwa nini? Oh, World War ilianza siku ya Dubai. Hamukuona akinyodho Dubai akakutwa on camera. Ngemi hukuona MC Chris akimgongea mlango na akakataa kufungua, si alikuwa anatombana huko ndani na niliambiwa na Brolin.
And So you
Alafu watu wa Ngemi wananitumia message eti your boyfriend is really misbehaving at Ngemi.
So we can actually say that a friend actually stabbed the other, because if you're getting the info the way it is on the ground, it means that there is no true friendship.
Ni wote exactly. Did you not see them 3 days ago, Peter Kioi and MC Chris arguing about that other girl, Nancy? And you people stop thinking it's me. I'm Nancy too, but they are arguing. Two friends. Ati huyu msichana ametoka California amekuja, MC Chris amemtomba. Kumbe ilikuwa ni demu ya Peter na kumbe pia yeye ni demu ya Big Daddy. Hey, nakwambia soko ni chafu.
So right now we are still on relationship and we had Auka, huh? Because from what we've just
Auka is my brother.
Yeah. Can you just what can you say about the remarks he made on the single mothers, advising Kolo and also people wa ule mrengo mwingine? What are your sentiments?
Mimi nitasema kwa Kijaluo, dag e ngima mayiero. Ishi maisha ambayo umechagua. Live the life you choose for yourself because we are adults here. But these men, it's more men than women. These men don't think. They wanafikiria na mboro zao. Wakishaweka mboro mbele, no wonder tunaitwa team Mboro Protectors. Wakishaweka mboro mbele, akili ya juu, medulla oblongata iko straight line.
Yeah, now can we really, right now I'm looking at Auka and we've had basically Diana say that Auka is another MC Chris. Do you agree to that?
Personally, I don't know Auka that way. I don't know that side of it. I have not seen it. I know he's a family man and he respects his wife. For those of you who didn't know, he's married. He's married to a very smart woman. He's married to a US Air Force pilot. So I don't know that side of him. I have never seen it. So I don't know where it's coming from.
There are equally allegations that have been leveled about him in regards to also having multiple ladies. Apart from that accusation of the car being taken from him, including also the shoes while he was driving karibu na Walmart.
He has a very nice car. I think he's got a Tesla. I don't know. I don't know anything about that, so that's news to me. But he's got a very nice car.
Ah, yeah. Now, when we come back to this relationship, still we are trying to focus a little bit on the Collo drama, and we are making also examples. We are just speaking everything that Diana said. Ati the women wale wanachangiwa kuzaa and yet they have men, they have husband. What is your take in regards to that?
She's right. She's right. Right now, I'm planning to do a baby shower for Nyarawendo in September, end of September. And yeah, we are all girls and we should support each other and be there for each other. Lakini hakuna vile mtu utashinda ukipanua mguu ukitiwa mimba ukiexpect tukulipia. Siku yenye ulikuwa unatomba ukisikia utamu hatukukua. But in light of that, yes, I'm doing a baby shower for Nyarawendo. Actually, now she's supposed to meet my photographer and go for a photo shoot. And not all pregnancies are willing. Some of these women are raped.
So right now, we don't actually, right now, the way you're saying that you'll be supporting Nyarawendo, can we equally say that you are equally, like, can we equally say that you're an enabler? Because kama unasema kupanuliwa and we know that there is a husband in question, eh?
You can say so. I'll take one for the team, yeah. But I wasn't even thinking about that ugly, what is his name again? Huyu Mjaluo anaitwa nani, mapua kubwa kama nyundo huyu?
Jolista?
Huyo. Yeah, I will be supporting the baby shower. I will be paying for it 100% out of my pocket. End of September, she wants to go out with 10 of her friends. I don't know where she wants to go out. She's still thinking about it, but she'll have a good time with her girls and yeah.
Then there's also raising money for business. What is your take for people who actually are having husband within the platform, but they still come and they are supported? What is your take?
Having a man, a husband in the house does not mean uko na mwanaume ako na akili. Look at TikTok. Kuna one, oh, by the way, kuna couples wanakuja TikTok kutafuta gifters. They are in on it. They are scamming us. They are scamming us. And then kuna mtu, wacha nikwambie, mimi nimeolewa na wazungu mara tatu. Mzungu akigundua unatuma pesa nyumbani, hey. So there is some of us who are actually in marriages, but we need the, kuna wengine hawataki ufanye kazi. Kama ule Muitaliano wangu mwenye amenikasirikia kwa sababu ya TikTok, millionaire. Millionaire alikuwa ananipatia $5,000 a week. Nimemwacha Boston, ninaishi Miami kwa waterfront place, lakini siku yenye niliingia kwa TikTok amekasirika, na baada amekasirika anataka nitoke TikTok niende nikaange tu hapo akiniangalia kama statue nani, yani Nyamigori. Hey, siwezi, acha pesa ikae.
Now, what is your relationship with one Steve Nice?
I've never met him. I mean, in person, I've never met him. We met on Big Daddy's platform. We were introduced because we were all in the aviation industry, but we just can't stand each other.
Yeah, I saw And there was a live, I think, that you decided to actually show us what God gave you, and it was in the presence.
Plus, he's gay. I always show my stuff. Mimi mwanaume atakuja kunianika TikTok. Mimi Akinyi, never. I show my own stuff. Sasa zenye niko kwa roho mzuri ninawapanulia kidogo muone na waonyesha. Mimi nishawaonyesha, so hakuna mtu atani expose. But please continue.
Now, also, what is your relationship with one Berry Black?
Berry Black, I don't know him much. I've never met him.
When I first saw him, I feared, oh, this guy is a vibe. He's a vibe. And then his scandals come, and when he is a nasty drunk, so we can never get along when he's drunk. Huyo tutauana when he's drunk. You saw his live the other day. He's MC Chris's friend, and he grills me. The next minute anataka kunionyesha mboro yake. The next minute analia kwa live. So I don't know what he's about.
Yeah. Now, based on that, there was an attack on you based on right, Like Berry Black, still on just Berry Black the other day that you guys went head on based on you still not, because he basically wanted more evidence in regards to MC Chris.
Which one, darling? Which one?
What should you say?
But they are friends. He's MC Chris's friend. He can go ask MC Chris. So what he wants is what I know Samuel will not release. He wants to see my nudes that Brolin ran into, because Brolin knows MC Chris's password. And that's my other beef with MC Chris. If you're my boyfriend and we share private information, I don't give a shit if your mother has your passport, your password. Nobody should be looking at that stuff. And then huku nasikia mnanyonganga na Brolin, alafu naona sasa Brolin alikuwa anaangalia kuma yangu. I'm so disgusted.
Are you 100% that Njoki is MC's, like Njoki has MC's kid?
Yes. Yes, look at it.
100%.
Look at it. The pictures are out. After I spoke up, the blogs are out. Look at that kid. Copyright yake.
Now, what is your general overview of the abusers and their approach towards the young men or on this platform?
Actually, it's the men who come for us. Do you know that? I was thinking of opening my inbox. And if you see your husband there, mimi I'm innocent. Kitovu yangu haijapona. Mimi sikumtuma aniandikie. So one of these days, maybe in the next day or two, I'm just going to open my inbox and swipe through. It's the young boys who are coming after us.
So you're basically saying that it's MC that came direct to your inbox, not you.
Oh, he did. He had his ways. Si ndio, si kila mtu anaanziwa kama sister. But mimi, his first message he ever wrote to me was Toto. And back then, my backup account was Kinesh Power. I used to call myself Kinesh Power. And then nikamwambia, kwani hupendi Kinesh Power? I mean, I meant, don't you not like my profile or whatever? And that's how it started. And then on his birthday, he told me he has no contract, he has no brand, he's really low on cash, and I should come through, I should remember him in my prayers. And I did come through.
So he actually told you that he was low on cash.
Yeah, the text is there. You can see. Just look at the screenshot. From Swale's live, you can see that. And from who's, what, I don't know. Big Daddy? No, I don't know which other live, but you can see them there.
Because basically right now you're not actually financially supporting him, but he's still surviving.
No.
And
He's barely surviving.
He's barely surviving. How do you know that he's barely surviving?
Because I know, because he's been reaching out. When the 3 weeks ago when he got in a fight, and he knows that Menace now lives 10 minutes from me. I got the news from Menace, and he was asking for 33,000 shillings. And I almost sent it, and Menace said, nikupate. He goes to a bar and gets in a fight, he should deal with it. It's not my problem. I'm not his mother. I'm not the fixer of bad behaviors in bars.
So basically, he approached Menace so that you can assist, or he
We've blocked each other. Yeah, we've blocked each other. We tumeblokiana almost 2 months zinaenda. So, na nimeblock Menace juzi pia, by the way, nimemblock. Sitakangi ujinga. Hakuna vile unakuja ku Feed ex wangu na information. Hata huyo chali mwenye Menas aliniintroduce kwake, tumewachana.
So what was the 33K for, basically?
Ati Hospital bill. Hospital bill na amerarua mtu kichwa, mtu bado amelazwa.
Now, we are looking at, can we basically say from where we are sitting at that this is a case of jilted love gone sour?
You can say so.
So
You can say so, but I can tell you, you know what? Wait for season 10 because there is nowhere he's going. And if you haven't, he's probably here too. I saw his
Wadau, let's tap tap as we wait for Mama Minwoi to come. Wadau, use the share arrow to tell a friend to tell a friend we are with one and only Minwoi. Haya, ndio huyo amerudi. Ah, haya, Minwoi. Ah, guys, let's tap tap. I think bado yuko kwa chai. Maybe there is somebody calling her.
Yeah, mtu ananipigia. Unaniona live alafu unataka kunipigia. Sasa unataka kunitoa live.
Huyo hiyo ni War formed against you.
Nitumie text message.
Saizi yuko huku, my friend.
No, najua mwenye ananipigia lakini huyo hata siwezi kumtaja.
I hope
Eh, Nyarlego, ni wewe unitumie text. Nyarlego Songa, napigiwa na best yangu. Okay, so I don't know about these men on TikTok, but me, I don't date old men. I don't. Na mtawahi nikuta niko na baba hapo mzee mwenye ako anangoja kaburi. I don't date coffins. Coffin hamtanikuta.
So you So you basically said you're coming to pursue a case against one MC Chris.
Yes, about the girls, if he continues to threaten them, I most definitely will. I already sent the police to his house. Did you not hear him opening a live and complaining about it?
He equally said talked about also him filing a lawsuit against.
Let me tell you, yes, I be back. She'll be back. This is why I say you cannot force these women to speak because they are afraid for their lives and some of them don't like the limelight.
Yeah. Now before I give other people, 'cause hapa nasikia watu wanawashwa washwa kuongea, but some other people will be asking, what is the end goal? Huh? What is basically the end goal of all this?
What I would like to see is this group of idiots stop picking up women from bars, dragging them na wanawapatia pombe, alafu wanaenda kwa MC Chris wanatombwa, wanawekwa kwa light na kina Anabenta, alafu wanapostiwa kwa website za wazungu, huku wanaume wanatengeneza pesa na wasichana wanadhalilishwa. That's what I'd like to see.
One on one, let me give to STS one question, one question each. Huh? STS?
Thank you.
Now, one question is,
Minwoi, any question that you have for Minwoi? Haya, June? June? June, are you there? Shigal, wacha nipe Shigal.
And don't forget the comment section. I think comment section, somebody might have some.
Yeah, I will let it, Memo, if you're there, you can equally send, please. Kama mko kwa guest, hakuna kulala, very fast. Shigal.
Yeah, me, good morning, Minwoi.
Good morning. How you doing?
Umesema ni saa 9 asubuhi, si ndio?
Actually, saa hii ni saa 10:30 asubuhi, but all right.
I just have one question. My question is, yesterday as we were watching Boscan's live, eh? And there is a recording that was played. Sorry?
Yes. Those recordings were from MC Chris to me.
Let me come. Yeah. I just wanted to ask that. Did you send it to? Okay, I confused, but let me come back to my question again.
Sandra, yes. To Sandra, yes, I did send them to Sandra.
To
So Sandra kind of got confused. You know, Sandra alikuwa amelewa. So Those recordings are from MC Chris to me. And yes, it's true. MC Chris chats with Joffrey. Joffrey has come to my live and shown texts while we were live. MC Chris talking to him. You all know MC Chris is bisexual, right? Oh, you didn't know? He is.
The question is, yeah, okay. Yeah, my question is, do you think, okay, we understand that uko na shida na MC Chris and all that, na sisi wote hata hapa TikTok, hata wakati tulikuwa napiga MC Chris mawe, tumefika mahali tunajiuliza, what can we do? What can we do for you to just release that guy? Because I think at this moment it's now getting a little bit too far. So we are asking, is there any way tunaweza kufanya at least you just release it? Okay, one thing umesema ni kwamba
I think you guys should just leave it alone. Watu wawili wakishajifunika kwa blanketi, mkiingilia ninyi ndio mtaachwa kwa mataa. I think you all should just leave it alone.
Okay, sasa tuwache tu mpaka ile siku mtauana, si ndio?
Wachaneni tu nayo.
Ah, okay.
Just let it be.
Yeah, okay, good. Now, what JT, allow me to ask two questions, eh?
It's okay, it's okay. You can go ahead because I think watu wengine ni kama I know Deja must be active, Amania, but Yeah, so you can go ahead.
Deja atakuwa na question obviously. Yeah, okay. And do you think, Minwei, do you think it is wise to use other people to fight him? Because as we've seen now, like you've been bringing other people inside to fight because it was between you and him. Na yeye sijaona akileta mtu mwingine akisema hivi ati yeye nisaidie kupigana hivi vita. Why don't you just
My dear, did you not see where he gave his phone password to DJ Brolin? How does DJ Brolin know my vibrator is purple?
Hi, Chris.
How does he know? How does he know my vibrator had cum on it?
So
Vitu za white. How does he know? So he does bring people in. How does his friend Mohalin on a live na niko kwa live na MC Chris, Mohalin ananipigia simu WhatsApp akinichomolea mboro. That's why I said you guys leave it, just leave it alone.
So Minwei,
Wachaneni. You just watch the show, enjoy the show.
Okay, I will leave it at that. But mimi, I just pray. My prayer is that you just find it in your heart sometime, yani forgive, because
After ameenda kuoneshana mboro kwa light ya blue na huku ananiandikia ati he's saving himself for me. Sasa hii ningekuwa Kenya, mi nilikuwa hata nishawacha kazi, nilikuwa ninaenda kuishi Kenya, ni spend one week a month Kenya, nikuje States 3 weeks nifanye kazi, nirudi one week a month, alafu nakutana na mamboro za blue. Nyinyi enjoyini show, wachaneni na hii mambo hamuwezani na wachaneni tu nayo ikae.
Shigal, are you done before I hand to Amania?
Wait, Last question. Meanwhile, what if MC Chris was your son and someone else is doing it to her? What would you have done?
He cannot be my son. He's 35 years old. My son is 18 and a half. If he was my son, I would have.
Say what if, What if?
Goja, darling. If he was my son, I would have slapped him and raised him better. Na nimfundishe hakuna vile anaweza kuwa na baby mamas 50. My son ako 18 and a half na ako na girlfriends wawili. Sijaona mimba hapa. Kwani hujui kuvaa condom? So that's what I would do kama ni my son. Ningemtandika makofi ya slap. Na asiniletee watoto, mimi sitawahi lea watoto. Ati nikuje hapa ati my son ametombana ovyo ovyo huko, anatombana left, right, center kama nyani. No. Tombana na akili, vaa condom.
Thank you so much for answering my questions. Minwoi, naona wewe you are a hard nut to crack. So
Mimi tu ni mwendawazimu.
Wacha tukae to watch how the drama will go.
Angalieni tu.
Yeah, because
Maybe siku tutatombana mtakuwa na TikTok power couple yenu, lakini mimi nili move on. Niko na mali yangu safi, Chris ako 35, mali yangu kwanza ni 25. Huyo mwingine nilipata wa 29 ni mlevi kichwa mbaya, so mimi sita deal na walevi. Mimi wacha nilewe peke yangu, lakini mtu hata nikunyulia pombe akinifanyia ujinga sitakubali, nimekataa. Content ya threesome mimi imeisha. Mimi niko kivyangu na msinigonge, muachane na heartbeat yangu iko hapo, na mkiona kwa
Comment section, please. Comment section.
musiniibie, nitawacharaza.
Just a second. Comment section. You know how we always move over here. Let us respect each other. Everybody has their own opinion, but mind on your comments, wadau. Just mind.
Acha waongee waondoke, Acha waongee waondoke.
It's just a light moment. Aya. Now we Amania, are you there? Amania?
Yeah. Mambo Moi.
Amani, Good morning. How you doing?
I'm good. Niko tu na swali moja.
Ongea ikuondokee dada.
Kuna live nyingine nilikusikia ukifunguka ukasema eti mimi mniache na Chris, nikirudi huko tutakulana, tutatombana na turudiana.
Ah, hiyo ni obvious, kwani ni kesho? Kwanza hata sidhani kaa tutatoka kwa airport, parking lot ya airport. Sidhani kaa tutafika kwa nyumba.
Okay, thank you. According to me now, hao wawili ambao uko nao saizi, mimi naona unajaribu kumfilisha MC Chris, lakini wewe bado uko na MC Chris. Lakini sasa mbona unamfanyia hivi na bado
Pia yeye ako na malaya zake. Kwa nini yeye, kwa nini Amani, kwa nini yeye inamuaffect na yeye ndiye aliniletea malaya na viroboto mpaka viroboto za kaswende?
Sasa mbona Lakini sasa Angalia, mbona sasa tu wewe uifanye tu live live tu na bado tu tena mtakutana tu, si hata pia ufanye kisirisiri atakutafuta.
Ah, Hapana, my sister, mimi maisha yangu mambo inakuanga vulai. Mimi sifichangi vitu, ni utanipata vile umeona, cause mimi sijui kuficha vitu. Mambo ni vulai.
Aya. Sawa, swali nyingine.
Na simfilishi ule bwana yangu mwenye nimempost, musiguze hiyo, hakuna kufilisha mtu. Na huyo hata kwanza sitamkula huyo tu, ni wa kuweka tu hapo tu, simkuli.
Na ukigongewa Ukigongewa akikaa hapo pending, ukigongewa.
Siwezi gongewa. Uzuri ni engineer, ako na akili.
Kwani hawana mjuli si hao maengineer?
Ako nayo, lakini wachani niwaambie sasa, nawatobolea siri, ni Muislamu na ako na heshima zake na akili zake. Mutaita ni wakute.
Okay. Na swali ya mwisho Minwei,
Sitaki kutoa siri sana.
Kabla hujafunguka kabisa, swali ya mwisho. Now that hivi vitu zote zimefanyika na kuna hao wawili umetuchapia nao threesome na pia nani alifanya threesome na I mean MC. So ukikuja Kenya ukimalizana na MC ukirudi
Yeye hakufanya threesome, Frida hakumtomba, Frida alimuingiza vidole. Hiyo sio threesome.
Na kina nani, kina Anabenta?
Eh, hiyo wanafanyanga na wale wasichana hao uchukua kwa club.
Yeah, that one hiyo ndio naongelelea. Sasa wewe ukikuja huku ukutane na Chris, eh? Umalizane na yeye. So does it mean that ukiwa tayari ushamuoa ukirudi wewe na MC imeisha hivyo?
Mimi nikikutana na Chris, Nikikutana na Chris, si eti ninakuja Kenya kumwona. Mimi niko na bwana yangu mwenye nakuja kuona. Nikikutana na yeye, wacha tu to think wide, si ndio? To assume, si ndio? But sikuji kumuona, nakuja kuona bwana yangu mwenye ako kwa profile yangu. Nikutane na yeye, kitakuwa tutavunja vijiko, viberiti, toothpick, kila mahali. Hiyo nyumba itakuwa World War 3, ukuta kila tu mpaka tuvunjike tukiruka balcony tukimwaga, lakini haitafanyika. Hiyo ndio nimemnyima, mwambia it will never happen. No, never.
Yeah, now just a reminder.
Ati mimi nionekane hapo.
It's okay, Amania. Just a reminder, on the 29th of August 2025, we'll be at Hotel Boulevard as we introduce a new segment of the Untold Stories Wadau.
Itakuwa pale Hotel Boulevard in Nairobi, Kenya, as we introduce the new segment in, yani Magazeti are having a new segment of the untold stories and the voices you've never heard before. And we inviting each and every one of you wadau. Tunataka watu wote wakuwe kwa ground. Remember, it's you just to reach out. Shigal venye mnamwona yuko hapo, just reach out to Shigal na useme I'll be attending. So far people have received some invitation card, and remember this has already been fully paid for, and we'll be having a buffet and we'll be having the DJ pia in the house, and we just need your present wadau.
I hope it's not MC Chris residing.
No, totally is not him.
Thank you, Jesus.
But either way, maybe mtakutana pale. Minwoi, you said you'll be coming. I don't know.
I am planning on coming.
But itakuwa kwa ground.
If I am not, munisavie box. I will bring my congratulations on the box if I don't make it there in person.
Na ujue
I'm supposed to be in Kenya. See, he messed it up. So we'll see.
Bwana hapo, so we need you to be there.
But I will still support you guys either way.
We need you to be there because we want to see a grand reunion, because TikTok is not always The way it is.
Mko na jokes.
Wadau, behind the scene there is a lot of things. So tumelipia, si mnakumbuka we did the first mchango wadau and the second one, eh? Remember we had a mchango and people actually, kuna watu walilipiwa. So far we have some slots that are remaining, and we are asking mtu anataka kuattend, kindly reach out to Shigal hapo ama mimi uniambie you'll be attending. Yo, and the color is burgundy. Deja Vu, mic kwako for the question. Burgundy is the color.
The color is Burgundy. Burgundy.
Yeah.
Nice. That's my favorite color.
Good morning.
I love anything red.
Good morning.
Okay, so you guys are done with the questions. Can I go and can I go?
You cannot hear me?
Deja Still Deja.
Unasikia? Unanisikia?
Yeah, Deja Vu. I can hear you.
Sasa tunakupata.
Yeah.
Ah, okay, nilikuwa maybe mbali na nini na mic. Hi, Minwoi. Good morning.
Hey, how you doing?
I'm fine, thank you, dear. Yeah, my concern is that, for example, now I've seen that you have moved on, you have a new man. Yeah, a very young and beautiful young man.
You saw him? Is he cute? Is he cute?
Yeah, he's really looking good. Yeah, he's a good guy. Yeah. But my worries were that does he not feel bad when you keep on talking about MC all the time?
Thank you.
Is he not jealous, or does he not feel like you may go back to him?
No, No, this man is very level headed, and actually he doesn't even like TikTok. He's a very focused young man, and he's an engineer. You guys don't know that. And he loves to do the tattoos for people as when he gets bored. He likes to work out. He doesn't give a flying fuck about social media. And he is level-headed enough to realize that people need to vent. People need to talk about things, and life happens. You've seen him.
And in this new form,
You've seen him. Have you seen any posts of him anywhere else? And if you went to the profile, it's all about business, right?
No, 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 no.
There's nothing personal there. Yeah, that's the kind of person he is. Yep, that's the kind of person he is.
And because you usually come in social media, na ukatuambia kwamba saa ingine unaonyeshaga kama
I do. My men don't. The only man that is on social media is MC, but most of my men don't. They are not on TikTok.
Yeah, but I was just saying that, for example, now one of his friends maybe is in social media and then accidentally, on Saturdays or on Friday when people are feeling good, have somebody have taken something, and then he sees you sometimes, but unatuonesha kanyau, and he's his friend, and then he go back to your your new life.
I always have underwear on. He actually thinks it's funny when I have two of my drinks and I go cuckoo pants. He thinks it's funny. And I always have underwear on. I have never opened my kasus Bila suruali. Never. Mtu mwenye ako na kuma yangu hatawaonesha ni MC Chris. Ni mchoyo sana. Na wale wengine wako nayo ni wachoyo sana, hawawezi kuoneshana.
Okay, mi nitamalizia nikisema tu hivi na kuombea vizuri in the new marriage and I hope the new marriage will not go the way it is.
Ndio tunajuana, my sister.
Yeah.
Tujaoana bado. Si mungoje nionje kwanza yawa.
Okay. Thank you very much for your time.
Nikionja nitawarudia na feedback.
Aya, me now. Then Amy, if you're up, you're down pale unaweza tuma request because niliona you have a question. Amy, any other person kwa comment section before Minwoi leaves? Me now, you can have the mic.
Hey, me, my question is, so the alleged women wenye wamebakwa na MC allegedly.
Na marafiki zake, sio yeye peke yake.
Okay, allegedly.
Yes.
What other type of help are you giving them, or are you willing to provide for them other than this legal?
The ones that So most of them, they will text me, "Oh, by the way, I have some videos, but I see they are view ones and I need to find another phone so I can see them." So they are sending me videos. Sijui kwa nini Wakenya wanapenda kutuma hizi ma view ones, but I'm saving those things for if and when we have to go to court. Those are some of the things I cannot bring on TikTok. These women are afraid to speak. And I am so thankful to God that they have trusted me and they have come forward to me. These are very poor women in Kenya that some of them have to do these things to feed their children, which is so sad. So you guys just bear with me. Just understand that we cannot force them to speak when we snap fingers. They can speak when they want to.
Okay.
And some of them, I just showed one of the videos last week and I lost my main account.
Okay, I get it. So other than court, other than the legal process, is there any other type of assistance you're trying to get them? Like maybe getting mental health help?
I advised Samuel that speech you gave yesterday or the day before yesterday, he should, and I heard that Okaro wrote it, he should have started by apologizing to me. Wacha nijitetee hata mimi Dakabonja for giving DJ Brolin his password to see my pussy. Wacha niongee Kiswahili, kupatia Brolin password aangalie kuma yangu kwa simu ya MC. I'm not happy about that. Ananiapologizia kuchukua pesa mimi nimefanya kazi. I work hard 12 hours nafanya usiku kwa emergency room, ninajikaza ndio akuwe na maisha mazuri, ninajinyima, anapatia Anabenta waende wauze kuma. Angeanza kuapologize kwa hao wasichana wenye hao ulala nao na wakina Brolin na wakina Kioi na wakina Xtian. That's how you start a speech. Sio eti I apologize to my clients. Unaona Mkikuyu na pesa yake. Mkikuyu ni pesa mbele. Ati I am sorry to my clients and I love you forever. Kwanza hii I love you forever. Wewe Samuel, wewe sitaki jokes zako. Ati I love you forever. Forever.
Okay.
Hata msinianzishe.
Okay, so Let me get direct to the point. So are you considering offering like kulipia wasichana waende wasaidiwe mental health because kama wamebakwa ya ukweli?
I've already been paying. Do you know how much money I've been paying?
So they have been getting help for their mental
The ones that have come out 100% and sent evidence.
Okay. So they have to send evidence.
They need to talk about it.
So they have to send evidence first before they get help.
Yeah, I can't trust anybody.
Okay, got it. Okay, that was my question.
Siwezi trust wote. Wengine ni waongo. Mwingine alinikujia eti nimpatie sijui 5000 akuja acharaze MC Chris. Kaambia mimi sitakangi ujinga. Usinikujie hapa na uongo. Ukitaka kumcharaza, enda umcharaze kwa live yake. If you don't have any evidence, usikuje kwa inbox yangu. Sitakangi ujinga.
Okay, sawa basi, wacha nishukie Amy ama anyone else who wants to come. Thank you, Minwoi, for your time and thank you for the information.
Thank you too.
We appreciate it.
Thank you for coming. It's a pleasure.
Amanya, you had one question. Kwanza for Tulip, Tulip asked, "Do you still love MC Chris? If I've not forgotten." That was Tulip question.
I'll skip that. I'll skip that one.
I plead the fifth. I plead the Fifth Amendment. Next question.
Then equally to also WGS was asking, you actually had allegation and basically you said that MC alikula pesa ya Brian Chira. How true is that?
I have the text. Just look at the text. The texts are posted. Read through the texts. He texted me.
So yeah,
So go read through the text messages that are blogged. You'll see that. Yeah. Na alikula mpaka Njoki, si tulijengea Njoki nyumba akakulwa, si amezaa mtoto.
Okay, Amania, you can have the last question.
Thank you, thank you, Thank you once again.
What's up, Amani?
Min Wuoi,
Kama
kuna chai ulikuwa unatupatia na ukakatiza njiani.
Gani hiyo?
Sijui kama unaweza tufungulia hapa kidogo ya pesa, ya pesa ile ya pesa ya Brian Chira.
Sikumaliza. Nani alinipigia simu? Oh, si ni Swale alisema ati marehemu arrest in peace.
Hapana, jana Swale, si unajua naye anakuwa kigeugeu huko na yeye huku akienda kule anafunguka vitu vingine.
Yeah, si ilikuwa kwa live ya Swale. MC Chris si alinitumia screenshot ya budget ya Brian Chira. And that's what it was about.
So
Mimi hata sikuwa najua Brian Chira ni nani. Mimi nimeingia TikTok last year, sijui April labda June. So hizi vitu zote zilikuwa zinanikujia, I didn't know anything about them. So hiyo screenshot is about mavitu zake na wakina JB na wakina Diana na wakina, I don't know. Me, I didn't know these people. So that's what it's about. But iko hapo kwa live ya Swale, you can go back. So that's what that's about.
Okay, thank you so much.
Yeah, it's always said that all is fair in love and war. And we are being treated to an episode with the one and only Min Wuoi. And she has typically, basically said that ni nalo nalo and people heal differently.
Wewe hizi kama nina boss, uende ufungue live yako takataka wewe.
Min Wuoi, is that true? Min Wuoi, is it true that people heal differently? It's you've not reached.
Yes, People heal in their own time. People heal differently. Just like if your husband or your sister or your mother dies today, nobody can come and tell you, okay, ameshakufa, ashazikwa, endelea. No. God makes things right in his own time. And nobody out of nyinyi TikTok wote, you were not in that relationship with me. You were in the journey with us, but you were not in the relationship with me or with Samuel. You guys see your MC. You guys don't know Samuel. He's actually a very quiet person. Kama hakuna microphone ama kamera mbele yake. Did you guys know that? Haongeangi. Saa zingine nilikuwa naweza enda job na ninafanya emergency room usiku na niko na earphone, ninavaa wig ndio ifunike earphone wasione ninaongea. Tunaweza ongea hata 12 hours. Saa zingine ananyamaza tu, hakuangi na mdomo.
Sasa Min Wuoi,
Namwambianga sasa tukiishi kwa nyumba moja tutashinda tumeangaliana, hauongei.
Can we basically say also he paid for the services, because if he can take hiyo hours yote and unaongea and is on the other side, he was also Listen.
Hata mimi nilipay for services. Si nilikuwa kwa live zake.
So right now ukisema maybe in terms of financial, I think all of you had
You guys, JT, you guys are the ones talking about finances. I am not. My problem are the women, but nobody seems to be listening. All TikTok is listening to is money, money, money. The only money I've ever spoken about is I was not happy that after we fought on TikTok, I sent him 50,000. Broly akaniambia amepeana Benta. Other than that, I've never spoken about the money or complained about the money or anything like that. My issue are the women that are being abused.
Sawa sawa. But all in all, if these two people are to meet today, wadau, you can tell from Min Wuoi as much as ametuacha, eh? Like she has not exactly given us her word in regards to what if wamekutana and does she actually still loves Chris?
Lemon, nitakuchapa. We Lemon, Lemon, nitakutandika.
Wadau.
Wadau, these are two people, I think they are grown-ups of sound mind, and when waliingia kwa hizi relationship, they knew what they were getting into. Min Wuoi, what if today MC Chris ame extend a hand? Will you accept for an apology? Will you accept?
Yeah. I'll skip that. With all due respect.
The laughter tells it all. Wadau, comment section, mtabaki mkilia hapa my friend. Umesikia? These are two people who know each other very well. Eh? And right now, what is Min Wuoi doing? She's basically just speaking out because she was at. Eh? She needs to be heard.
I'm sitting in bed alone in Seattle. It's 4 in the morning. Ati mimi ni Gachagua. Kwa nini mnasema mimi ni Gachagua surely?
Haya.
Anyway, you guys watch the space. Watch the space. Lemon Drop. Lemon Drop. You don't know what you're talking about. Just chill. Lemon, can you up Lemon Drop?
Maybe Lemon Drop akitaka ata request, I think tu anakusumbua. Understand comment section
And by the way, you guys, if you haven't noticed, MC Chris likes skinny girls and he likes tall, skinny girls. Have you guys paid attention to his girlfriends? How old am I? As old as your mother. Okay, let me deal with comment section for a minute.
Oh, you want to deal with comment section, my friend?
Yeah, if I was to do it differently, what would I do differently? If I was to do it all over again, Mwika Mwikali, what would I do differently? I would put a GPS on his balls. Next question. Wewe Nancy mgani? Unajua MC Chris anapenda manancy. Tuko Nancy wewe.
Aye. Now, what are your basically closing remarks, Min Wuoi, and your advice to every other person in this platform? And are you giving up on love or you are still fighting?
I can never give up on love. And I will say to the ladies, when you go to bed, don't wear underwear in case your haters want to kiss your ass wakikuja. Wacha watu wanaongea waongee, and have 2, 3, 4, 10 boyfriends. Tumeonyeshwa na wanaume, now it's our turn. Kumekucha, mtu asikupange unless boyfriend yako ni kama wangu, mali safi yangu, na msinigonge, nitawacharaza hii TikTok mpaka niwaoneshe mkundu. Msinijaribu, endeni mtafute wenu huko. Lakini kama una date sura ngumu, unachukua watano, na msiwahi itwa gold diggers. Mwanaume asiwahi kukwambia wewe ni gold digger. Kama hana pesa, atafute maskini kama yeye. Nimemaliza.
And what, Moi, what is the good side of MC Chris, despite all this talked about? What is the good side of MC Chris? The good side?
The good side of him is outside of the camera, he's a very quiet person. He minds his own business. Oh, and he cooks. And he likes white. Yeah. He likes white, so that's the good side.
Yeah, we can from the voice.
And he doesn't like to be Told, to be called out.
judge.
You call him out, afadhali alie. So he has a soft spot, sort of. But his problem are his friends. His friends are very toxic. His friends are losers. His friends hawana maisha. That is his downfall, his friends.
Yeah, Deja, then I summarize. Shigal, do you have any more question before I summarize? Tumalize. Tumalize.
Swali yangu ilikuwa ni moja tu ya mwisho mwisho kabisa. Min Wuoi, sasa kwa mfano, do you miss the time that you spent with him? You know, like the way you say that when you are at work, you know, you talk, you chat. You know, there's some stories when people are in love, they usually spend time together doing.
Of course, anybody would. Anybody would. I'm not gonna lie about that. Anybody would.
It's okay. Then now I know my answer. Thank you.
Yeah, anybody what?
No, So, comment section, my friend, mtalia kwa choo very soon. I'm telling you because
Diana, I got the answer I wanted.
I'm seeing a grand reunion very soon, and not everything should be taken serious. Eh? Wadau, all is fair in love and war. Eh? Yo, aya, we thank you, Minwoi, for always. Shiga.
Wewe kwa hiyo uko na vituko.
Chenye nataka tu kusema nimesema moja, nasema wapiganao ndio wapendanao, so tutulie tungoje.
Mimi sijawahi kumkataza asiende kutombana. I only said be honest with me. Mimi sitaki kujua eti kuna watoto huko nje wamekaa huko nje na hawalindwi. That is shameful to me. Kwani mimi ndio nataka kukua ule mama wa kambo ama wa kando mwenye kuna watoto huko nje wamekataliwa. Huku nasikia kuna sister ya jirani ako na mimba. Huku nimefanya kazi, mimi nimelala kazi usiku mzima, uende Diani umepeana mimba. Huku sijui mtoto wa Njoki ni wako. Huku sijui mnakutananga na wakina Kioi mnatomba wasichana. Sasa mnataka nifanyaje? Comment section mnataka nifanyaje?
Aya, wacha tupate msupa. Msupa.
Sasa JT, mi niko na Minwoi. Minwoi unasema okay, first of all tunajua unapenda Chris till to date, which is okay. But secondly, unasema he's so quiet, he's a very calm person and you
Outside of the camera.
Outside the camera. Why do you have to use his weakness to display his weakness here? If at all
Because his weakness is his downfall.
And according to what I understand, usha move on. Why do you keep on mention?
Because you cannot control how long it takes for people. If you've taken a psychology class, you can know that somebody can be hurt today, be good for 2 days, and then it will come back.
Because you're having an echo. Aya, sawa, you can answer her.
Yeah, you people don't heal or move on or forget about things they cared about in comment sections timeline or in anybody's timeline. We have good and bad days. If you've taken psychology classes, you should know that. There are good days and there are bad days. Leo naweza kuwa sawa hata sitamtaja, lakini nikiamka kesho. So you don't know. People deal with trauma and hurtful things at their own pace, and you can never tell somebody imetosha. This is where it goes wrong. Mama yako akikufa leo, umzike kesho, mtu akukujie kesho kutwa akwambie move on, how will you feel? You heal at your own pace. The victims and the people impacted the most by the events that took place heal at their own time. And sisi wananchi, you go wrong. Mtu akifiwa, mtu wakiwachana, watu wakipigana, do not ever tell somebody imetosha. That is the most horrible thing you can do because you only trigger them. So wacha watu wa deal na vituko zao at their own pace.
Okay, ni sawa. I accept and I respect that. Secondly, umesema watu wamejifunika blanketi moja, mapenzi huwezi ingilia. We na Chris hamjaipatana.
Tumejifunika kwa kamera siku hizi, sio lazima ukue kwa blanketi in person. Tuko na FaceTime, tuko na WhatsApp video. Mambo ni vulai. Tuko 2025.
Mi yenyewe ni ukweli, hata tu
Mambo ni vulai. Hata mumbe wachu kwa live, haukuona text yake ati afadhali aende live kuliko nishuke live. Aende live, tumeenda tumeoga, tumejisugua, tumenyonga. So what are you talking? Hata kama umeolewa na bwana kwa nyumba, umeenda business trip, si mtanyonga kwa kamera, kwani ni kesho?
Super, another question cause uko na echo, ukishamaliza you just mute cause From your end.
Unmute, mute.
Sasa rudi mlize another question.
Siku hizi watu Tunatombana kwa kamera, sio lazima ikuwe in person.
If you're emotionally there, it's very easy to do it on camera.
But Chris said kwa live, Unajua maybe pia alikuwa anakutumia ndio umpe do. Yeye alikuruka, hajai kudate wewe ndio
But he does that all the time. But have you seen his text messages? Have you listened?
Text unajua pia mimi naweza kupiga Kiswahili ndio nitumie chapa.
Correct.
So maybe alikuwa na kuuse.
Then saizi kwa nini ako na stress? Kwa nini ako na stress the last 3 weeks?
Cause unamharibia job yake. Unajua TikTok na private.
Mimi sijamuandika, kwani mimi nafanya na TikTok? Nani amemfukuza TikTok? Si kazi yake ni TikTok. Nani amemfukuza TikTok? Ni tabia zake ndio zimemharibia job yake. Mimi sikumtuma aende atombe wasichana na anabenta wakilipa wasichana wengine pesa nusu, wakivunja masimu, wakiwachapa. Ni tabia zake ndo zimemharibia. Mimi sikutoa mboro yake, ni umalaya yake ndo imetoa mboro yake. Mimi sikumwambia ainue miguu aijiingize vidole kwa mkundu. So kwa nini hii mambo yote ya Chris mimi ndio nablemiwa? Mumesahau wale malaya wake wengine wanne watano wenye walitoa mboro yake. Mimi sijawahi toa mboro ya mtu TikTok na sitawahi. Niko na mboro mingi, wengine hata ni mabwana zenu na hamjui. Mimi sijatoa mboro ya mtu.
Mingi, mbona tu uliprefer kutoa ya Chris? Uko obsessed.
Mimi sikutoa mboro ya Chris.
Kila mtu ni venye tu watu
Msupa, you are wrong and you need to stop.
It's not an attack, just question.
Mimi siku kuna Nancy wawili, mwenye alitoa anaitwa Nancy, pia mimi naitwa Nancy, so usinikujie na insinuations.
Let's work with questions.
Okay, sawa sawa. Wish you all the best.
Oh, I'm good. Thank you. I wish you the best too.
Thank you. Ciao.
Thank you, Msupa.
Ciao, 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 mi amore, ciao, amore.
Aya, Minwoi, aha, our doors are always welcome.
My PA is calling me.
Anytime you feel Yeah, anytime.
I have to go.
Sawa sawa. Anytime you feel you want to pitia hapa, we are welcoming you. Eh? Yeah, And don't forget 26, just save the date.
Thank you.
Maybe Dula will reach out to you with an invitation card. Kama hauko private, that is.
Sawa sawa.
Yeah. Thank you, thank you, Wada.
Sawa. I appreciate. Thank you for the invitation and tutakuwa.
Sawa.
All right. Bye guys.
Sawa.
Bye ladies. Bye. Ladies and gentlemen, bye.
Cheers.
Ameenda wapi? Yaani unanipandisha baada ya kwamba ameenda.
Ah. Koma, kwani wewe tangu uketi hapa from ile time, eh? Yo, thank you, thank you everyone. Comment section, nyi pia wa mnaweza peleka watu mbio.
Mimi nitasema hivi, sikiza, Sikiza nikwambie.
Comment section. Leila leo was on hit. Nikiona Leila nachoka tu.
Huyu machungu yake ni MC Chris vile anatomba Kenya. Mini woi, sijui mini whatever. Sikiza nikwambie, inaitwa fimbo ya mbali haiui nyoka. Wacha atombe yule anataka. MC Chris, tomba yule ambaye anataka. Tomba yule ambaye unataka. Tena ukitomba, tumia pesa za hao wanaokupa kuwahongo na wataka kuwatomba. Yes. Hiyo ndio uchungu uko nayo. Juu pesa yako ndio inatumika kuhonga mtu atombwe. Wewe si umeamua kuiangalia kwenye screen. Sasa wale wako kwenye ground ndio watakula mzigo. Wewe tuma pesa, kila anabenta watombwe. Hiyo ndio uchungu wako. Hiyo ndio uchungu wako. Kwani umesahau kwamba fimbo ya mbali haiui nyoka? Wewe uko wapi? Uko huko. Sasa MC Chris akwe tu kila saa iko na sabuni akionga. Tuma pesa, atafute mwanamke, atombe, atumie pesa yake, pesa yako kuhonga. Yes. Hiyo ndio mtindo wa sahi.
Koma kunywa fanda kwanza, wadau. Mnafanya Minoi tena nataka kupanda, mnataka kupigana my friend.
Hatupigani, apande. Apande.
Koma, ni question. Unajua nikimleta hapa ni question, si mambo ya confrontation. Aya.
Yeye
Wacha tumlete Minwoi.
Minwoi amesema kwamba na nino MC Chris
Aya, utamliza question, si confrontation.
Ngoja.
Wewe koma, wacha nikujibu.
Sitamuuliza mimi.
Mimi sijamkataza asitombane. Najua fimbo ya mbali haiui nyoka. Mimi niko 46 years old na mimi najua maneno ya wanaume. Mimi sio mjinga.
Na sio rodeo yangu ya kwanza. Mimi namnunulianga hata condoms, namnunulianga hata KY jelly. So mimi sijamwambia asitombane, nataka atombane na akili.
Sasa kelele ni za nini?
So wewe usikuje kunipigia hapa mayowe eti atombe.
Hata sikiza, hata asipotombana, hata asipotombana na akili, si boro yako anatumia.
Si umpatie mamako atombe. Peleka mamako Thika atombwe.
Si boro yako anatumia.
Pelekea MC Chris mamako na dada zako wawili.
Tuma pesa MC atombe, tuma pesa MC atombe.
Nitatuma pesa.
Hiyo ndio uchungu, tuma atombe.
Peleka mamako huko atombwe. Peleka
We are working with
Tuma pesa atombe.
mamako huko na wewe utombwe.
question and answers.
Mimi sitakutukania
Ya, peleka mamako na kuma yako itombwe.
You guys are not going
Machungu uko nayo.
Nitawalipia.
Nakwambia niko kazini.
Moderators, kindly mute wote, mute wote, just mute wote. We are not working with matusi. We are not, it was a question Q&A.
Ni vile niko kazini, unafikiri sijui niko na wazazi, wewe hunijui.
Wadau.
No, hata mimi ni mzazi, hata yeye ni mzazi.
Angalia koma.
Wewe hunijui vizuri hiyo
Ni question situ we agreed koma, no, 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 no.
Hata yeye ni mzazi, hata wewe ni mzazi, hata mimi ni mzazi.
We are not going to go that way. We are not going that way, please. This is a platform that I mean, woi, this platform we really respect.
Wewe Ampelekee kuma itombwe, nitamlipia.
And it's no, wadau, surely it's a Q&A.
Nimeenda, nimeenda magazeti. Thank you, bye.
Atombe.
Koma, koma, you are wacha
Tutakutana next time.
Tuma pesa
mwanguke
Tutakutana next.
atombe.
nyi wote basi.
Mtumie pia aende akatombe mamangu. Mtu
You see?
Let me say that we are protecting the sanity of this platform, please. Matusi, we don't tolerate. Koma, you know very well, you're one of us, eh? And it was a Q&A, and I asked you, eh? We are not confrontational. That one you know. We are protecting the sanity of this platform. Eh? We are having untold stories, the voice you've never heard before, and that is it. Eh? You listen, you ask. Eh? You matusi, no, not over here. We don't thrive on that. We don't thrive. Us as Magazeti, we don't thrive with insults left, right, and center. We are not in a battlefield. Here is a place where we ask and we get the answers, but in a very clever way. Yo, hii mambo ya MC Chris sitaki tena saa hizi. For now, watu wote wakunywe Fanta, wadau, it's on a Sunday. Before you do anything, make sure you drink, you eat and you laugh. Na the rest, kunyweni Fanta. Wacha Koma tulie kwanza. Koma, saa hizi sitaki matusi. Leo ni Sunday. Shigal, praise the Lord, praise the Lord again. Yo, yo, why are you guys doing this to me? Staki heartbreak on a Sunday. And remember, 29th of August 2025 will be at Hotel Boulevard as we launch the new segment, eh? Yani Magazeti Media enyewe, we are launching the new segment of the Untold Stories. Yo, yo, and the voices you've never heard, eh? Wadau, that is what we are focusing right now, not matusi, my friend. Mnajua hata kama kuna politician saizi anatuwatch hapa, my friend, na mmetukaza na matusi. Yo, yo, do you know the weight of it? We are not going over there. Eh? Wadau, use the share arrow to tell a friend to tell a friend. Koma, Koma, we umeni let down. Tulisema it's a question and answer. You ask a question to her, then she respond. Wadau. My friend, we have important people who are watching this live and there is a sanity, eh? The watu prominent wanatuwatch, alafu sasa nyinyi sasa mnataka kuanza matusi kwa platform. No, we are not going to put Magazeti down on that. You guys. Aya, pandisheni Koma. I think amekunywa Fanta.
You guy, my guy. Eh?
You guy, my guy, my friend. Eh? Yo, Koma.
Koma, unataka kuangusha your own house.
So, No.
Hmm?
Sikiza, sikiza niwaambie, mimi naheshimu Magazeti na nawaheshimu sana. Yeye ni kauli, get my point. Yeye ni kauli yake mwenyewe amesema kwamba MC Chris anatomba kina Anabenta sijui nini vitu kama hivyo. Mimi nikamjibu nikamwambia kwamba yeye atatuma pesa, wale watatomba. Fimbo ya mbali haiui nyoka. Ni wapi nimemtusi? Ni kauli yake mwenyewe.
Koma, you know what her question is.
Ngojea nimalize, ngoja nimalize JT.
Koma, even don't go far. Koma, you know what her question is.
Ngoja nimalize JT please.
Koma, no.
Ngoja nimalize.
We are not going to explain that. Unajua question and answer. You ask a question, then you allow her to respond. You ask a question. So it was like mnaenda back and forth. That was a back and forth.
No, JT, hakuna mimi yeye alikuwa chini, mi nikapanda, nikauliza tu. Yeye analalamika kwamba MC Chris anatomba kina Anabenta. Tunajua fimbo ya mbali haiui nyoka. Ni kama sisi tuko huku Saudi, unaona, unasema una chali Kenya, unatuma pesa. Kumbuka ule chali hata ningoja mimi kama wewe, yeye atatomba kule. Na unajua akitomba kule, mimi nikija kujua, bila shaka mimi nitakuwa na ile machungu JT. Kwa nini mimi namtumia pesa ule mwanamume, mimi niko Saudia naosha choo, alafu yeye ananiendea kinyume, anafanya mambo mengine. Huo ndio uchungu minio akuonao. Na ndio hiyo alikuwa nataka kumwambia kwamba fimbo ya mbali haiui nyoka. Mamangu ametokea wapi?
Sasa Koma, si you understand what a question needs to be structured and specific.
Tuongee tu kweli.
So wewe unamwambia amejua fimbo ya mbali haiui nyoka, then you pose the question to her, eh? Basi sasa kama mnaenda back and forth, my friend, si matusi itakuja. Ai, wadau.
Yeye ndo ameanza kumtaja nanino, yeye ndo ameanza kutaja wazazi. Ni mimi nimetaja wazazi JT.
Even if mkukuwa mnapatiana time, have you realized the intervals at which you guys mlikuwa mnaenda ile ilikuwa Koma.
JT. Nani ameanza kutaja wazazi? Ah, tuongee ule ukweli. Nani ameanza kutaja wazazi? Mimi naishi platform yenu.
The main thing, koma, you understand question.
I beg to I beg to interject.
Naam, Shida.
I think we should let it at that. We should let it at that and move forward. Ama hata JT na Koma.
Hapo sawa, hapo sawa, let's move
Let us just move forward.
Okay,
forward and leave.
Let us just move forward.
Yeah. Wadau, haya, tap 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 tap.
Okay, sawa. Wacha nishuke. Thank you.
Haya.
Koma, usishuke na hasira, but let it just, kwa sababu ni kama usijaribu kushuka.
Thank you, Usishuke, Koma. Usishuke, hakuna kushuka.
Not keep enabling this man to watuweke hii ni 2025. We are women. Amuta tufanya hivi. Hey, mbuta tupima akili. Amuta tu, ati and alafu ni mjinga ujinga ingine and to all my gifters. Gifters vindushina. Magota ngowa. Wepimo wiwa wepe huyu huyu. Hebu tafuteni hiyo kiraka hapa na hiyo speech yake, nina address speech yake. Nini tena alisema? So you think you can seek legal action in Kenya and in the US? Sisi watu wa US tuko na dual citizenship. After umejirekod ukisugua mboro kama mtu anasugua sufuria karaya ya ugali imepikwa kwa three stone fire. Nobody forced you to do that. You did it out of your own will. And then, why do you even think, MC Chris, why do you think you can win a court case in Kenya while I was dating you, you showed my nudes to that peasant PA of yours, and then he mocked me about it, and then you came online and really put me down about it. You think you can go to a court of law in Kenya and win? You must be out of your goddamn fucking thicker mind. And I mean thicker the town, not thick. Well, you're a thickhead anyways, so you're a D minus, you're a thickhead, you're a dunderhead, you're slatter brains, scatter brains. Thank you. Who wrote that speech for you? Thanks. Who wrote that speech? The people. You are board of El Stupidos. I am not going to call them board of directors. You are board of stupidity directors. Did one of them not tell you that stoop was a nonsensical shit that... Hey, let me rock. Ajusa siku hizi ako kwa rocking chair, wacha ni rock. Ni kama niko kwa nursing home. Nani aliandika hiyo speech? Atumie hata Chat GPT akitaka. That yeah, Okaro, you wrote that speech. Atoti, Brenda, you wrote that speech. You're a registered nurse. Did you not think?
You think you are doing damage control? Well, guess what, darling? You made it worse. You made it worse. Oh, so MC Chris una simp kwa Okaro sasa kwa sababu nilitusi mitoto juzi. Kujeni, Okaro, let me know if you want my address. I'm ready for my orders and I'm going to court pro se. That means I'm representing myself. I don't need to pay no goddamn attorney. I'm that smart. I am that smart. I don't need an attorney. I haven't needed one in the 26 years I've been living in the US. So bring it. Bring it on. Atie, na wewe na Peter Kioi huyo uguze hao wanawake wako Kenya, uwaguze, uguze hata tu kanywele kamoja kama haka. Nisikie tu umewaguza nywele wewe, we MC Chris, Peter Kioi, MC Xtian, hata nyi si MC, nyinyi ni watu wa kuturn microphone on and off, watu wa kutomba wa mama, alafu mna target maharusi. You guys are human traffickers, you are running sex scandals, and you are abusing women, and you are using young women from clubs by getting them drunk. I broke your code, motherfuckers. Hakuna kitu watafanya. Na msidanganywe hapo na 1,000, 2,000, alafu mnavunjiwa masimu, mnaambiwa eti delete, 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 delete. Mulifikiria hakuna kitu inaingia kwa mtandao haitawahi toka, nyinyi wajinga. Nothing. Wajaluo wanasema technology, technology. Hizi tunajua technology, nitawahack hizo simu zenu, ngojeni tu nitazipasua mpaka kwa hard drive ya Safaricom. Nyinyi, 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 nyinyi. Na we Anabenda unikome mbilikimo takataka ya mwanamke. Chukua huyo mtoto umenyomwacha village na mama yako, enda uuze vile unauzia wakina MC Chris wanawake, alafu hamuwalipi, alafu mnawapost kwa website ya wazungu. Na ngoja nipate hiyo website. I'm on it. If I have to involve the FBI and Interpol, I will. Nitaipata hiyo website yenu na wasichana mtawalipa. Mnafikiria kama Secret Service ya Obama ilienda huko Brazil, Colombia, wakatombana na wakulipa na wakaanikwa. Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nobodies, a bunch of
Injaori, injaori wachni. Injaori.
No, an aonge ajawa na mi sinanga aibu Beri kama unijui.
No, injaori.
Sinanga aibu be an onge ng'ama nyalo njawa.
Injaori. Nyocha wuoth gi ji ariyo.
Let me be the lucky fool.
Chuo
I will speak on it until I have spoken about everything and there ain't nobody that's gonna stop me.
Na bado wapiga nyambo ingine. Injaori bwana.
Ok obadha, mande ok en san matoke, mande mopugno manyatudo kata kan mar biano.
Injaori bwana. Nyocha wuoth gi chwo ariyo. Nyocha piga kelele hapa juu ya Chris.
Onge, adhi wacho. Okay, I'm done.
Ne, ime koro
In inyodh mande kidwa nyodho mande, mano wachni. Adhi e live mar Swale to produce more evidence.
I'm not I don't gay lakini timne sawa produce what you can produce lakini injaori
Thank you. Ok obadha, ok obadha, an ok akoso dichuo.
Moses, thank you for the heart me.
Kwani accounts ni man go ni mar ng'a? Kwanza mande bor kweli kweli, onyama ma winje lumbru madiere. Ok obadha.
Apenjie. Apenji. Makoro in inyamo me dhako ma kidwaro chung tiyudo.
Yes.
Igolo dichuo mani Kenya pok ne
Yes. Ok agora, agora nikech onyamo mon to oketo gi e website. You are not listening to me.
Shida iko wapi?
No, you are not listening to me. He's having sex na wanawake wengine akiwapost.
Where is your problem? Where is your problem? Where is your problem? Wewe mwenyewe umebinya.
Berry, you are not you are not for women.
Juzi ulidinya ulidinya bwana wenyewe. Juzi umedinya bwana wenyewe.
You are not Bwana ya nani?
True or false? Bwana wenyewe mwenye mpaka bibi yake ako na mimba, ako na mimba. Tulikuwa kuyalo pale.
Berry. Berry, can you shut up for a minute? Can you shut up for a minute?
Juzi umedinya bwana wenyewe.
Can you shut up for a minute? You made a comment, let me comment.
Juzi umedinya bwana wenyewe. Wewe pia koma bwana, wacha ujinga, toa ujinga hapa bwana.
Wewe. Onge ng'at mokendo e ot kanyo number one.
Hapana, juzi umedinya na bwana wenyewe.
Google it. Nyako no be ok odak kanyo, onge jaode kanyo.
Kwani Chris ameoa nani?
Hakuna mtu ako na bibi hapo.
Okay. Chris ameoa nani?
Wewe ni mjinga Berry, ukilewa unakuanga hauna akili.
Juzi umedinya bwana wenyewe. Koma wewe, wacha ujinga wewe.
Hauna akili. Ukilewa una
Tap tap share the live, idiota. Tap tap share the live. Tap share the live.
Sasa
Aki lakini
Juzi umedinya bwana wenyewe, bibi ako na mimba na umepanua miguu, miguu zako ni kama matchstick na uko hapo unapiga kelele, idiota. And you're here making noise. Ati amedinya amedinya. Akidinya ni shida yako. Juzi umedinya wanaume wawili, etago. Mmoja bwana wenyewe.
Songe akisonga, aisi akili na asonge tu.
Unapiga kelele. Guok.
Juzi umedinya bwana wenyewe tukiona. Kina Melissa alikuwa umedinya, umekosa umepanua matako zako ndo hivi. Unapiga kelele hapa, idiota. Kwenda kabisa takataka hii. Wewe, kwa ujinga online.
Friday imeanza.
Matako ithicho lundi ni kinyami. Chuo ng'ato. Unakuja pia kelele hapa. Who are you?
Ni Friday guys, ni Friday, ni weekend, ni weekend, ni weekend.
Who are you? Achana na by the way, utajaribu kupiga Chris but acha nikwambie Chris ako na Mungu. You are an evil woman. Min Wuoyi, you are evil. Yani wewe ni shetani, wewe ni pepo, pepo chafu. And I pity men who date you. Alafu you are beautiful by face. Uko chini. Hata siwezi check, ok anyal check. Nashangaa watu nyonjiaje. Yenyewe wanaume wako na nguvu hapa nje. Yenyewe pia miudi nyamali safi, miudi ya vitu safi. Hata kama ni pesa. Na no wonder mimi, you'll never find me ati na majusa. Kama ni hizi, wacheni zikae. Hera.
See what's going on.
I'm asking, Brolin amekutumia any evidence of what Chris mentioned?
Yaani guys, nani hajaiona miguu za nani Min Wuoyi niwaeke?
What do you mean evidence of what? Chris didn't mention it.
You are saying that Unajua wewe unakaa mjinga.
Haya ndio hata tuendelee.
Lakini siku ingine nikuambie,
Kusema tu kweli miguu za Min Wuoyi guys. Ai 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 ai.
Desperate. Kwa hiyo story You look like a fool.
Wacha niwaeke. Lakini asinipate juu atanitukana.
You look
I remain a fool, but I will speak.
You're smart, but
Very, very. Let Lumbru madiere. Oko baba.
Apenjie. Apenji. Makoro in. Inyamo me.
Yes.
Dhako ma kidwaro chung' tiyudo. Igolo dichuo mani Kenya pok ne
Yes. Ok agora, agora nikech onyamo mon to oketo gi e website. You are not listening to me.
Shida yako iko wapi?
No, you are not listening to me. He's having sex na wanawake wengine akiwapost.
Where's your problem? Where is your problem? Where is your problem? Wewe mwenyewe unadinya.
Berry, you are not you are not for women.
Juzi ulidinya ulidinya bwana wenyewe. Juzi umedinya bwana wenyewe.
You are not Bwana ya nani?
True or false? Bwana wenyewe mwenye mpaka bibi yake ako na mimba, ako na mimba. Tulikuwa kuyano pale.
Berry. Berry, can you shut up for a minute?
Juzi umedinya bwana wenyewe.
Can you shut up for a minute?
Hi Sky.
Juzi umedinya bwana wenyewe.
Sky mambo.
Can you shut up for a minute?
Where is the fault? Juzi umedinya na bwana wenyewe.
You made a comment. Let me comment.
Wewe pia koma bwana, wacha ujinga, toa ujinga hapa bwana.
Wewe onge ng'at mokendo e ot kanyo number one.
Idiot. Hapana, juzi umedinya na bwana wenyewe.
Google it. Nyako no be ok odak kanyo, onge jaode kanyo.
Hapana. Kwani Chris ameoa nani?
Hakuna mtu ako na bibi hapo.
Okay. Chris ameoa nani?
Wewe wewe ni mjinga Berry, ukilewa unakuanga hauna akili.
Juzi umedinya bwana wenyewe. Koma wewe, wacha ujinga wewe.
Hauna akili. Ukilewa una
Tap tap share the live, idiota. Tap tap share the live. Tap share the live.
Sasa
Guok. Juzi umedinya bwana wenyewe, bibi ako na mimba na umepanua miguu, miguu zako ni kama matchstick. Na uko hapo unapiga kelele, idiota. And you're here making noise. Ati amedinya amedinya. Akidinya ni shida yako. Juzi umedinya wanaume wawili, etago. Mmoja ni bwana wenyewe.
Songe akisonga, aisi akili na asonge tu.
Unapiga kelele. Guok. Juzi umedinya bwana wenyewe tukiona. Kina Melissa alikuwa umedinya, umekosa umepanua matako zako ndo hivi. Unapiga kelele hapa, idiota. Kwenda kabisa takataka hii. Wewe, toa ujinga online.
Friday imeanza.
Uko fiti?
Ithicho lundi ni kinyami. Chuo ng'ato.
Panda to chill.
Unakuja piga kelele hapa. Who are you?
Ni Friday guys, ni Friday, ni weekend, ni weekend, ni weekend.
Who are you? Achana na by the way, utajaribu kupiga Chris but acha nikwambie Chris ako na Mungu. You are an evil woman. Min Wuoyi, you are evil. Yani wewe ni shetani, wewe ni pepo, pepo chafu.
And I pity men who date you. Alafu you are beautiful by face.
Oh, okay, sawa. Safe flight.
Hata siwezi check, okanya check. Nashangaa watu nyonjiaje. Yenyewe wanaume wako na nguvu hapa nje. Yenyewe pia miudi nyama mali safi, miudi ya vitu safi. Hata kama ni pesa. Na no wonder mimi, you'll never find me ati na majusa. Kama ni hizi, wacheni zikae. Hera. Unajua wewe unakaa mjinga.
Kila pesa mbona?
Iliishia hapo. Na hata niwaambie guys, Min Woi hawezi choka. Si asubuhi tena tumekuwa huko kwake. Nakwambia asubuhi tumekuwa huko kwake tena. Alikuwa tena anatoa manini zingine mpaka nye MC Chris anamwambia anampenda na kila kitu. Ha? Tena huyu Min Woi. MC Chris naye amepata dawa yake raundi. Cha tuone kwingine. Na kama haezi choka. Si ndio hii tena ingine?
Ni nani alimrecord? Ama ni yeye amejirecord? Uliona mtu akimwekea bunduki kwa shingo?
Tuko episode ngapi guys? Episode 20.
Nobody forced him. Nobody was holding him at gunpoint. He did that willingly.
Guys, hiyo ndio miguu ya Min Woi.
Atoke kuoga kwa bafu akuje. Samuel Kirubi, shame on you. Shame on you. And for you companies who are even, don't even consider hiring this asshole. I don't hear him apologizing to the women. I don't hear him apologize. And he's asking, ati unasema eti sijui nilifanyia mwanamke nini? Ulichukua kuma yangu ukapatia Brolin, that's what you did. Alafu nikagundua unadhalilisha wanawake huko. Unabeba wanawake kwa bar, unaweka kwa gari, unatomba kwa choo, unaleta kwako. That's what you did, and you have not made it right. That whole shenanigan word salad speech you just gave, shame on you. Stupid. You just show how stupid you are. Wewe ni mjinga. Alafu nimekusikia kuauka. Niko na 200 video zake. Yes, we were flirting. Of course you have them. It's not a big deal. My problem is, why are you sharing them with? Kama wewe unafikiria wewe ndio mfalme, unaweza chukua video zangu na share na Brolin, lakini wewe zako sasa zimefika hapa. You are crying like a... We, tafuta watu wa kupima akili. You are a narcissistic psychopath. And this gaslighting shit you're trying to do here, it's not getting anywhere. Nilikwambia I'm on you. I'm on you kama kifo yenye imekungoja. Na uache kusema kwa nini umeambia Boscan eti Kadoli ndiye amenipea hizo video. No, she didn't. She did not, and she ain't on my payroll kama wewe mwenye uko kwa payroll yangu, wewe Samuel Kirubi. Wewe ndio uko kwa payroll yangu. Kadoli is not on my payroll. They are going to talk one by one. And when they start getting on my payroll, you won't have anything to say.
Nakwambia Min Woi kwa ubora wake. Hata mi namsupport bwana.
Nilikwambia hii Julai ni yako month yote.
Mi namsupport hata mimi.
Wewe Kirubi, wewe Samuel Muthoni, hii month yote ni yako. Every 48 hours. Ati I apologize to my clients. You think your clients are not mothers? You think your clients are not sisters? You think your clients don't have sons? Because I hear you go after men's asses too. You think they don't have families? Shame on you. Who wrote that speech for you? Did you not have anybody to
Joan, niko sure, niko 100%. Akianza MC Xtian pia ni hivyo na Brolin. Wacha akanyage wote sasa.
Ujinga. Dakika moja. Ama fudhi ya kuma. Touch one hair on those women. Touch them. You've been threatening them for years. Touch them. Then you will know the Kenyan government does not protect hypocrites and stupid men like you. You think you're the only Kenyan citizen? Si ukuje na passport tatu kama sisi. Touch them. Uguze hao wanawake. Uwa threaten, wewe MC Chris. Threaten those women. Then we will see where those clients are. I bet you it's the same companies that will punish you by making sure those women are protected. Not at one point did I hear you apologizing to the women that you have raped, to the women that you have recorded while you're having sex with them.
Not once. And then you claim peace. What peace? The only person you are embarrassing is your mother. Huyo ndo mtu unaaibisha ni mamako. And your daughter will be one day here trying to walk down the aisle, and ukienda kuomba mahari, daughter yako ataona hizi vituko zako hapa hivi. I will be surprised if she doesn't let you hold her hand and walk her down the aisle. And now una blame watu. Stop blaming Nancy either. She didn't do that. I did it. And there ain't shit you can do about it. You recorded yourself. You turned that blue light on. You grabbed that penis. You grabbed Testicles.
Kaku sema uko aje?
You bit your lower lip and gladly recorded yourself and distributed it. So you had already distributed this. Stop blaming people. For once, be accountable. Take accountability for your actions. Sio ati ni kama mimi zangu nilikutumia wewe because I was dating you. Wewe unatumia oganda wala ni kama soko ya samaki, alafu unakuja kuniambia nisibebe mguu TikTok si mali ya umma.
Na kuapa nakuambia
Wewe unajua hata kuchunga bibi.
Hizi miguu nayo wacha tu.
Takataka. Fungua live tena unidiscuss. Fungua.
Korom korom kasit we kakum korom kabilet age.
To MC Chris's clients or potential branding companies, he has no right and the audacity to come and hold a stupid ass speech, whereas he took messages I had shared with him, intimate things, and shared with that stupid DJ Brolin. Now comes his other promiscuous women spreading his stuff, and he thinks that he can come here and make it right. We ulilelewa wapi? Takataka. Mwenye unaniambia unataka kupanda hapa, unless uko na evidence ama you are a victim, I don't want you up here. I don't.
Yaani
Sina time ya unga ama time ya kudeal na ujinga watu wa TikTok.
Minuo akikumbuka milioni zake.
So wewe Bosca, before uende kutetea huyo kiroboto, siku yenye alichukua uchi wangu akapatia Brolin, ulikuwa wapi?
We Joan, keliek Joan awe.
Ulikuwa wapi? Akuwe live. Kwani ni kesho? Ati oh, nimeongea na familia yake. Kusalimia mama yangu mara moja unafikiria wewe sasa ni the son in law of the house. If it wasn't her asking you how Kenya is and where you are, did she discuss any mahari with you? Wewe familia yako iko wapi? Unaficha kama bangi. You're not even proud of your family. At least me, I'm proud of my family. Here, you want more? Yes. Wewe familia yako iko wapi? Peace iko wapi? The only peace he's going to find is a piece of shit up his nasty ass. That's the way he's gonna find peace. Una macho? Uliona mtu akirecord? Uliona mtu akienda kumtania hiyo light ya blue?
Thank you, Audrey. Aya, ndio tu.
You are next. Mark my words. You are next.
Nakwambia huyu sana ana revenge ya Queen Sarah.
You are next.
Sio pia Queen Sarah he, MC alimkulanga sana.
Yeah. Hey Scott, wie geht's dir? So Xtian, you're next. Vile ulienda Dubai ukatombana, hata we uko na bibi kwa nyumba, una adabu hata ya kukiss kwa giza, una kiss malaya kwa public. Ulifikiria utashikwa?
Ni ukweli, hiyo ni miguu zake, anakuanga hivyo.
Kwanza we Xtian, Xtian alienda Dubai bila ndururu. Alikuwa anaomba MC Chris pesa. Alikuwa na zero kwa account mpaka anaambia MC Chris, nina depend on wewe. Cause Minuoi akituma atapewa. Aliomba pesa. Alikuwa anaomba, alienda Dubai bila ndururu, akaenda kusimpu huko kwa Moha. Hakukuwa hata na ndururu. Alafu anaweka watu wengine kwa ndege mkebe na yeye anajifanya anapanda ndege mzuri. Yeah, si mnaona size yake ndio mnaona mboro yake vile inatoshana. So mimi MC Chris usinipime akili na usinifire akili. Unafikiria ukikuja hapo kutoana hiyo sob story, hiyo speech yako ovyo, hata sijui nani alikuandikia hiyo speech, ama you were just spewing words out of your mouth without thinking.
If you are smart, you should have started by apologizing to the women who advised you. Jesus Christ, hao watu wako wote pia tu ni D minus, akili maji kama wewe. Where is the apology to me?
Hebu wacha nitoe hii picha juu we. Sitaki anicharaze, mi sitaki anianze, sina nguvu.
Have been misusing, abusing, and drugging and threatening and destroying their properties, breaking their phones when they don't consent to you having their phones, or bribing them so they can erase the memories on their phones. But you are so stupid. Hata akidelete kwa simu siko kwa cloud. Hello? You want more? Let's go get more. You want this? Here. You want this? No? Okay. You want this? Anyways, so that's my take on it. Boscan, wachana na masilahi ya kuma yangu. Haukukua siku yenye MC Chris alikuwa ameshare kuma yangu na Brolin. So kama mboro yake imetoka hapa na kundu lake wazi kama mlango ya jela imetokezea hapa, usiseme mimi nimelipa mtu. Na kama nimelipa mtu, leta proof. Mimi sijalipa mtu. Mimi sina mboro yako. Na mimi sikumtuma aende ajirecord, ajiweke huko, na wacha kusema eti ninalipa mtu. Unless uko na hiyo risiti, sasa umeanza kuwa muongo. Nilikuwa nimesema usemangi uongo, sasa umeanza kuwa muongo. Nimelipa nani? Nimelipa mamako? Mimi sikuogopi, mimi hautanipanga. Usinikujie hapa na uongo zako za peni mbili. Hata mwenye ako na kinembe alisema ako na 200. Wewe 728 ulitoa wapi? Ulitoa kwa kuma la mamako? Tumiwa. MC Chris na Brolin, tumieni Boscan anyonge nayo na watu wa kwao, alafu mkuje muilambe. Mnafikiria mimi najali? I don't care. Too many. It only shows what kind of stupid ass men you are. I don't care. Simutoe. Mimi siwatumiangi kinembe chafu. Maybe uone hiyo dildo yangu kama nilimwaga nikisikia utamu. Yes. That's all you're going to see. Otherwise, kuma yangu ni safi, tight, right and brown kama kawaida. Na mimi msifikirie nitakuja kulia. Hamjawahi niona nikilia TikTok except once, kwa ilikuwa ni matanga ya mtu. Hamutaniona eti ninakuja kulia eti MC Chris ametoa kinembe yangu. Si atoe. Acheni niwaambie, watu wa kwanza wataanza kunyonga nao ni marafiki zake. Utafurahisha wanaume wengi hapa. Hebu tuma, maybe hata sitakuwa natuma pesa ya Kenya. Hebu tuma we Samuel Kirubi, si uzi release. Na hata first of all, watu wenye unataka kupatia wa release already wako nazo. Ulifikiria ni wewe peke yako. Don't hustle the hustler. Hao watu wako hapa hivi, the big wigs, unafikiria unaenda kuwatumia. Maybe wako hata na mzuri kukuliko. You are next. Mark my words. You are next. You are next. Yeah. Hey Scott, wie geht's dir? So Xtian, you are next. Vile ulienda Dubai ukatombana, hata we uko na bibi kwa nyumba, una adabu hata ya kukiss kwa giza, una kiss malaya kwa public. Ulifikiria utashikwa? Kwanza we Xtian, Xtian alienda Dubai bila ndururu. Alikuwa anaomba MC Chris pesa. Alikuwa na zero kwa
Nakwambia huyu mwanamke anacharaza kucharaza we.
Wewe.
Bafu inakaa bafu ya watu wa Korogocho. Ati billionaire. We, shtua watu, watu hawajui what is Europe. Na hizo sofa zako za 200 euro.
Nakwambia MC alikula pesa ya wrong number we.
Kupeana cease and desist.
Oh.
Alafu
Guys, unaona hiyo barua nani alipata, Nyako alipata? Ni Sofia ndiye alimtumia.
Kuja kunibully. Kaende, kaende.
50-50. You bully somebody, somebody bully you back. Sio ati yako ndio iko special. Ulikuwa unanifuata kwa nini? Si ulikuwa unataka kuniibia nyota? Hawa watu wa Mombasa wamezoea waganga. Ulikuwa unanifuata kwa nini? Why were you nusaring my ass? Bafu inakaa bafu ya watu wa Korogocho.
Imejirudia.
Ati bilionea.
Ati nyota.
We, shtua watu hawajui what is Europe.
Oh, Poxi. Ni nani alianza uchokozi?
Na hizo sofa zako.
We, Githaiga, viuno, viuno, sasa ni mwendo wa viuno.
Nalo, tuende nalo everybody times two.
Guys, so ni Nyako ndiye alianza uchokozi alafu sasa anaanza nini? So amepata barua. We, shauri yako, acha ang'ang'ane. Uzuri enda alianza uchokozi. Akifikiwa anaanza kupiga makelele. Ati Diana reveals the identity of the man who said alinyonga na Liz.
Umalaya na nani? Na Linda, si ndio? Nataka wacha Mama Ken akuja ni explain. Mimi kuongea sijui, sasa nataka kutumia tu evidence guys. Okay. Makena, hebu sema vile Boscan alisema.
Wacha nikwambie Poxi. Na sasa kama saa hizi kama barua imemfikia, obvious pia basi location yake iko out already. Location yake iko nje. So achungane, ataanza kupata mabarua kama last time, aanze kutulilia hapa TikTok. Tuzunguke tuone.
Right now we cannot. Mazita kwa
Okay, saa panda Poxi.
Mimi hapa hata nateta hata niko na ndururu.
Right now we cannot do it.
Nitapatia.
It's been too much in such a short time.
I'm misbehaving moderator nini up nani?
Hi Poxi.
Wacha niwaambie, unaona Nyako, hai, unaona Nyako alianza kuambia kuongea mambo ya Safaya na ule mwanaume ule anaimbaga akipea watu maua, anaitwa nani?
Nani Mo nini? Mo David. Ama anaitwanga nani?
Yes, alianza kuongea hiyo mambo ya Sofia. Then Sofia akampigia simu akamwambia, ukiongea mambo yako usinitaje, wachana na mimi, mimi huwa sikushughulikii. Ati sasa anasema ati Sofia amemharass. Ati Sofia anamnini anamnini. Ati sasa ati Sofia ndo anamnini kwa TikTok, anambully na yeye ndo alianza.
Ati anambully.
Sasa Sofia jana amenyamaza tu anamsikiza. Sofia najua atadili na yeye. Alafu akaanza Nyako akaanza kusema ati yeye sasa akaanza kusema ati sasa najua address yangu itafika kila pahali.
Atadili naye, huyo hawezi kuachilia.
Hamjui mimi naweza hama hata kesho nikarudisha address yangu Hamburg. Eh? Yaani ameshaanza already. Hii kujifanya anapiga mdomo ni anajua saizi ako on shit again. Hii. Anajua. Eh? Sasa huko tena mabarua zianze kukuja, mapolisi waanze kumfata. Huyu mwanamke huwa ashike adabu.
Ashike adabu. Poxi, wacha nini, wacha kimrambe tena.
Na kupiga kelele na kupiga kelele kwa nyumba mpya. Na kupiga kelele kwa nyumba mpya, atafukuzwa tu tena hapo. Alafu atakuja kuanza kutulilia na kuanza kuomba Mungu usiku mzima. Saa hii hata Mungu amesahau, hawafungi tena Ramadhani vile walikuwa wakifunga.
Wacha ni imagine ndio mchoko. Wacha nikwambie atakuja kwanza kulia na hizo.
Na unajua anafanya hii yote kwa sababu birthday yake ni next week. Sasa anatafuta sympathy. Eh? Sasa atakuja aanze kusema anaharasiwa, anatumiwa mabarua, hana peace, ajifanye na masympathy card hapo, watu wajinga watoe pesa tena.
Shauri yake itamramba.
Lakini amegusa mbaya. Unaona Sofia hamjibu, Sofia amenyamaza tu, lakini anasema yeye si mjinga.
Yaani kwambia Poxi, nani si mjinga?
Sofia si mjinga na kitaramba Nyako vibaya sana. Apunguze mdomo. Hiyo mdomo tu peke yake ndio ilimfanya last time akaenda mpaka akaishi kwa shelter. Tena ndio ameanza tena saa hii. Ha? Ati but mbona mbona Sofia amecomment kila post Nyako ako trolled?
Jana Uongo, haja comment kwa kila post, ni post moja, ni jana tu alicomment pahali Nyako akiongelewa, na hiyo ndio Nyako akaishika, si kwa kila post. Yeah. Alafu saa hii ujue ameanza sasa kupiga kelele kwa hiyo nyumba kwanza usiku usiku, na anasema huko kunaishi tu wazee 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 wazee, atafukuzwa hapo asipochunga. Hey.
Hapo na oh, ati Sofia alifanya tu kucheka tu. Alicheka post moja hivyo tu.
Sasa hiyo ati ndo anasema ati anamtroll.
Kucheka chekesha hapo. Hey, yawa. Ay.
Unaambiwa tuma hiyo 15K. Ukiwa mjinga unasema ah, ah, niko na 7K. Unaambiwa wacha nikusaidie.
Sasa ni kwenye wacha Felicity amesema so Sofia haezi cheka guys.
Kama mimi nafanya kazi hapo na kufanyia deal, unaelewa? So unaniambia uko na 8K, unatuma kwanza, hiyo ni pesa ya kwanza, ushajicommit hapo, ndio ushaingia scam. Wewe ni client.
Hujasikia hiyo Hujasikia hiyo nini vizuri? Unajua amemtukana mpaka akasema ati ako na machungu na Sofia ati kwa sababu Sofia alienda kwa ofisi ya nani ya Mhesh.
Ni hata nilikuwa nataka kusema hivyo. Unajua alianza kuwa na grudge na Sofia venye Sofia aliendaga kwa ofisi ya Muhesh. Ndio stories zilianzianga hapo.
Ati alisema yeye mwenyewe ati mimi nilikuchukia ile siku nilikuona umebebana na bodyguard 20 unaenda kwa ofisi ya Mohesh, ati alafu ukapeleka Mohesh Mombasa ukamwacha akapigwa na baridi. Imagine, imagine unakufia bwana ya wenyewe.
But tunajua Masaki hapo anapendanga Nyako. Masaki alikuwa anataka tu fame ndio ajulikane.
Na sasa Nyako huku bado anakufa anapigana na watu juu ya Masaki. Masaki ako na life yake analive. My God.
We, ona, sikia Mamito pia ona ako na nini?
Hapa anasema amelala na security yake yote.
Ako na machungu. Sisi tunaongelea venye umesikia tukiongea anything na chuki, sisi tuna analyze venye inafaa. Si ni ukweli Masaki yako anapenda Nyako. Alikuwa after Nyako juu ya fame. Na venye alipatia hiyo fame si ndio alianza kumuonyesha madharau.
Na si Nyako mwenyewe ndio jana alisema Nyako mwenyewe alisema mimi nilianza kukuchukia ile siku nilikuona kwa ofisi ya Masaki. Alisema yeye mwenyewe na mdomo yake, si ati tunamsingizia. Eh?
Akamwambia nilikuachia Masaki na nasikia umelala na security wake wote. Akaanza
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.